Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Ehe. Igua.
Akamwambia tena chombo mafuta, akamwambia hakuna, mafuta yakakoma.
Igua. Hiyo ndio kujuta, hakuna. Ile swali aliulizwa, uko na nini? Akasema sina. Sasa hata ile alienda kurogota, akaenda. Ni ndio sasa kushoka, tusishoke na kutenda mema watu wa Mungu. Unaweza shoka wakati naye Mungu baraka zake ni nyingi. Akianza kumimina hivi, ukose mahali ya kuweka baraka, kwa sababu ulishoka kuleta vyombo nyingi. Bwana asifiwe. Huyu mama ni kwa sababu hakuelewa. Kama angeelewa, na ndiposa wakati mwingine Mungu hatupatii maneno tutaelewa, kwa maana tukielewa tutakosa kuamini Mungu. Hakuelewa ya kwamba hii vyombo ndio itanisaidia. Kwa hivyo alitafuta tu dogo, akishoka akanyamaza. Mpaka mtumishi wa Mungu akamuuliza, wapi ingine na mafuta inaendelea? Akasema sina, ikafungika. Bwana asifiwe. Hatujui kama Mungu anaweza funga baraka kwa sababu ya uvivu wetu. Mungu asifunge baraka tafadhali. Mungu akisema anasema, na kama hauna chochote uko nazo, tafadhali Mungu ndiye anakujua siri. Hatujui kama ile baraka watu wale hawakukuja na tunawajua vyema, watakosa baraka. Baraka ile siku ya leo, baraka ni yako na ni yangu. Usiondoke tafadhali, wewe uko mahala hapa, tusiondoke. Ehe, sasa iliendaje baada ya kitu kukosa?
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako,
Asifiwe. Akaambiwa enda ukauze mafuta. Hata kama alienda na ile siku alikuwa anajuta, angalau kama ningetafuta nyingi, kama ningetafuta nyingi. Sasa hii mafuta ni aliambiwa enda ukauze. Hiyo ninajua tunasikia kwamba ati aliuza mpaka ingine akafanya nini? Hebu soma hapo mbele.
nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Soma hapo mbele. Namaliza. Bwana asifiwe. Awende uuze ilipe mile deni. Tena ile inabaki, hiyo ndio yako, utumie pamoja na watoto wako. Jamani, huyo ni Mungu yule tunatumikia. Mungu si kama binadamu. Anasema chochote utatoa. Simi sitatoa kwa sababu ya jamii yangu, sitatoa kwa sababu ya nyumba yangu, eh? Ati kwa sababu Gikonyo wako hapa aseme ya kwamba simamu wanatoa, ni sawa tu, kwa sababu bwana yangu wako hapa, isipokuwa sisi ni mwili moja. Sasa nikitoa ni kama yeye anatoa, tutaelewana. Bwana asifiwe. Tutazungumza tujue ya kwamba tutatolea Mungu nini. Kwa hivyo ni mzuri kujua ya kwamba chochote nitatoa ni yangu na nyumba yangu, mimi na mzee wangu, wewe na mzee wako, na sana sana wewe pekee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sina mengi, lakini ni mzuri tujue siku ya leo Mungu ananena nini. Anasema kuna baraka leo katika nyumba ya Bwana. Simama na miguu yako sasa. Oh, haleluya. Sitaki kupoteza wakati kwa sababu nataka tuwe na wakati mzuri wa kufanya nini wakati nitaita nani hapa. Chukua mikono yako juu nikuombee. My Jesus, mighty God, my Father. Oh my God, Unasikia ya kwamba kuna watu walikuwa wanahudumiwa na shetani mbeleni, lakini sasa wanakusikia neno na ile ushuhuda wanatoa sasa Wanachukua hatua ingine ya kutenda. Ni akina nani hao? Niwaombee pekee, kwa maana sitaki kukosa kuwaombea, kwa maana Mungu ananena juu yako, utabarikiwa, lakini hiyo mtihani ikwame katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu tunachukua mikono yetu kama kusurrender mbele zako. Hatujui tuseme nini, hatuna, lakini Baba unatujua vyema kiini cha moyo wetu. Baba, ninakuomba ya kwamba tusio watu wa kuanguka mtihani. Tuko na mambo mengi inatuzingira kwa boma zetu, magonjwa ndio hii, biashara inaanguka, lakini Baba, kupitia neno lako la haki na kweli unasema ile mama alienda kutafuta chupa, kama angejua angetafuta nyingi. Nasi Mungu tusinong'onewe na shetani tukose kutoa kile Baba unatuhitajia. Hatuwezi, hatufanani, hatutoshani sisi sote, lakini Baba unajua kubariki mtu kulingana na mapenzi yake. Oh my God, Jesus. Baba, naombea wale wengine hawako mahala hapa, na pengine mtu alikosa kukuja kwa sababu ya kukosa. Mwingine ni kudharau, mwingine ni kupuuza. Oh my God. Baba, nakuomba uwasaidie, na hata wale wasaidie Bwana. Kutana na mahitaji yao, kutana na wale Bwana, kwa maana sisi hatuwezi tukajua mioyo yao isipokuwa wewe Bwana uwajue. Asante Yesu. Naomba haya tukijua Bwana unasikia na utaendelea kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ndio ninaomba na ninaamini. Amen. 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 Mungu ambariki sana na mtendee mema. Oh, kuna mama yule mtoto.